Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Tumekaa hapa kwa ajili ya kuendelea na darasa yetu ya kitabu chetu cha Umdatu Saliki, na tumefika katika masala haya ya najisi. Na tunapozungumza najisi, maana yake tukiwa na maana kilugha, najisi ni kile ambacho kinachofanywa kichafu lughatan, lakini kisheria najisi ni kile ambacho kinachofanywa kichafu lakini kikazuia swala kuswihi. Kwa iko haja sasa, kwa maelezo hayo, iko haja kama najisi inakuwa sababu ya kuifanya swala isiswihi, kama najisi inaifanya swala isiswihi, maana yake iko haja ya kujua hichi ambacho kinachofanya swala isifanyaje, isiswihi. Lakini tukazembea, sababu kuna watu tumejikipu bize, dunia hii imetushughulisha. Kila mmoja yeye ameshughulishwa na dunia kwa namna moja ama nyingine, lakini haya hataki kuyafuatilia na kuyafahamu, kwa sababu umuhimu wa kuja kuyafuatilia haya ni pale ambapo yanapotufahamisha kwamba ndo yakiwepo haya, swala inakuwa haiswihi. Mtu akaswali na najisi, basi swala haiswihi. Sasa tukaona tueleze, na uzuri haya yanachukuliwa moja kwa moja nawekwa huko, utaangalia. Na kuna mwingine hata ukiwa umelala ukifungua huko utayakuta huko, sawa. Kwa hiyo tunaizieleza najisi, na najisi katika mahala tulikopafika ni wama la yu'kalu lahamuhu idha dhubiha, kwamba na yule mnyama ambaye haliwi nyama zake, haziliwi nyama zake, idha dhubiha, atakapochinjwa. Maanake hata akichinjwa, atakapochinjwa nyama zake haziliwi, basi huyu mnyama ni najisi. Alafu kitu kingine, walmaitatu, na maiti pia ni najisi. Illa samaka, ila samaki, waljarada waladami, maanake illa maitata samaki, ila maiti ya samaki. Samaki akifa vile vile, sio kwamba mpaka achinjwe tena. Samaki ukigusana naye akiwa amekufa vile vile alivyo, basi huwa yani hunajisiki wewe. Waljarada, na nzige, waladami, na mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu pia akifa, sababu ukimgusa afu ionekane kwamba wewe umefanyaje, umenajisika, hapana. Lakini kingine, walabanu ma, na maziwa ya mnyama ambaye la yu'kalu lahamuhu, haziliwi nyama zake, ghaira aladami, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu kweli haliwi nyama zake, lakini maziwa yake sio nini? Sio najisi. Lakini maziwa ya kile ambacho hakiliwi nyama zake ni najisi. Maziwa walabanu ma, na maziwa ya kile ambacho la yukalu lahamuhu, haziliwi nyama zake, sawa, basi ni najisi. Ghaira al-adami, tofauti na mwanadamu, maziwa ya mwanadamu. Washarul maitati, na nywele za maiti, za kitu kilichokufa kibudu, nywele zake zile Ni najisi. Kitu kimekufa kibudu, nywele zake zile ni nini? Ni najisi. Kwa hiyo kiwa ni kitu kimekufa kibudu, sawa, au kiwe ni kile ambacho hakiliwi, pengine kimechinjwa kama alivyoeleza hapo nyuma, kwa hivyo yote ni najisi. Lakini washaru ghairi almaakuli, kingine ambacho ni najisi ni nywele ghairi almaakuli, ya kile ambacho hakiliwi, nywele ya kile ambacho hakiliwi. Idhan fasala fi hayatihi, zitakapopambaukana nywele hizo na kitu hicho, fi hayati, katika ile hali ya uhai wake, ila aladami, ila nywele za mwanadamu, kitu ambacho hakiliwi, nywele zake zile zikipambaukana, zikiwa pale pale, lakini zikatoka pale, unaona, zikatoweka pale, mfano kazi, unaona bwana, ukawa nazo zile ni najisi zile, na zikiwa pale, kwa hiyo zikitoka pale ni najisi, lakini zikiwa bado ziko pale. Kwa ndo masala yanaeleza hivyo kwamba washaru ghairi almakuli, na nywele ya kila ambacho hakiliwi, idhan fasala fi hayatihi, zitakapopambaukana na kitu hicho, fi hayati, katika ile hali ya uhai wa kitu hicho ambacho hakiliwi, si nywele kama hizo ni nini? Ni najisi. Kwa hiyo nywele za paka, punda, kwa utaangalia vile vyote ambavyo vile fisi analiwa kwa mujibu wa sheria, sawa? Fisi kama fisi fisi tumeka analiwa. Fisi analiwa, utamkuta huko mbele huko. Fisi kama fisi. Sawa? Wake mwingine anauliza, sasa si usafiri wa watu ule, usafiri wa watu wa usiku, inaliwaje fisi? Fisi vabo, si ndio? Nini anaitwa? Analiwa yule fisi, sawa? Analiwa. Na hata hadithi ya Mtume imethibitisha hilo kwamba fisi anafanya nini? Fisi analiwa. Kwa hiyo ukimnini huko chinja kula bwana, sawa sawa, Analiwa, ana tatizo. Lakini sasa mtu mwambie bwana fisi analiwa, uone, kwa sababu ndo usafiri huo. Uone atakavyokukana. Fisi aliwe bwana, fisi. Lakini fisi tutakuta huko kwenye mlango kabisa kwa wanyama wa vile ambavyo huwa ni halali kuvila, tutamkuta huko. Wa vile ambavyo ni halali kuvila tutakuta huko. Maki iko faso tena kwenye kitabu hiki hiki tutakuta huko, tutamkuta na yeye yumo huyo fisi. Sawa sawa jamani. Ila al-adamia, ila mwanadamu, ila nywele za mwanadamu. Tumeona nywele za mnyama ambaye haliwi zikipambaukana na mnyama huyo katika hali ile hali ya uhai wake ni najisi. Kasema kama paka akiwa vile vile ukigusana naye sawa, lakini ukazinyofoa ukawa nazo hivi, yani zikipambaukana nywele, mfano kuanzia tatu kwenda sawa sawa, ukanyofoa zile ukaswali nazo, maana yake wewe umeswali na nini? Na najisi. Zile nywele za mnyama ambao kwamba haliwi zikipambaukana na mnyama yule akiwa katika ile hali ya uhai wake, sawa, basi zile nywele ni nini? Ni najisi. Sawa? Ghaira al-adami illa al-adami, isipokuwa nywele za mwanadamu. Nywele za mwanadamu hata akizinyoa akiwa bado yuko hai, sawa sawa, Hata akifa inakuwa haina nini, zenyewe si najisi, maana kavua, kwa sababu kweli binadamu haliwi. Kwa sababu hapa asema za kitu ambacho ghairi al-maakuli. Kwa hiyo binadamu naye si haliwi, kwa nywele zake ndo hukumu hiyo ambayo tumeizungumza. Wamaniyu ulkalbi, na kingine ambacho ni najisi pia ni manii ya mbwa, wala khinziri, na manii ya nguruwe ni najisi. Manii ya mbwa ni najisi na manii ya nini? Ya nguruwe ni najisi. Wal anfihatu tahiratu, na anfiha ni tahara. Anfiha ni nini? Anfiha wenyewe anasema hapa ni maziwa yalotolewa, ni maziwa yaliyomo kwenye utumbo wa mtoto wa mbuzi akichinjwa, sawa eh? Akiwa bado hajaanza kula majani, ila anatumia tu maziwa ya sawa sawa eh? Yani mtoto wa mbuzi ambaye hajaanza kula nini? Kula majani na vitu vingine, yana kunyonya maziwa tu. Sasa yale maziwa kule kwenye utumbo wake, si maziwa yale, si ndivyo eh? Sasa yale maziwa yaliyomo kule kwenye utumbo, sawa eh? Yale maziwa yale sheria inasema ni tohara, sio najisi. Lakini akishaanza kula huyu mtoto wa mbuzi au wa kondoo, sawa, akishaanza sasa kula majani na vitu vingine, kile kitakachokutwa humo sasa, au hayo maziwa yatakayokutwa humo wapi? Kwenye utumbo wake, si ndivyo eh? Basi yatakuwa sasa ni nini? Ni najisi. Kwa sharti haya maziwa yatakuwa ni twahara pale ambapo huyu mtoto wa mbuzi hajaanza kunini? Kula majani na vitu vingine, maanake yeye bado tu anakunywa maziwa basi. Kwa ile maziwa hayo tutakayokuta huko ni nini? Ni najisi, ni twahara. Ni twahara ndio inaitwa anfiha. Tunasema wal anfihatu, maanake na maziwa yaliyo tumboni mwa mtoto wa mbuzi, twahiratun ni twahara, in ukhidhat, ikiwa yamechukuliwa, min sakhlati mudhakati, kutoka katika utumbo wa mtoto wa mbuzi mudhakati alochinjwa, ndo twahara. Kwa sharti lam taakulu ghaira labani, hali kingine ila nini? Ila maziwa, ghaira labani, isipokuwa maziwa peke yake. Wama, na kitu kingine ambacho ni najisi, tuwe makini hapa. Wama, na kile ambacho yasilu, kinachotiririka, kinachofanyaje? Sisi tunasoma haya mambo ya najisi ili kila mmoja ajue, na kwa kuwa tumeona haya huwa yanakuharibia swala, maana yake yanazuia swala isifanyaje? Isiswihi. Kwa hiyo kuyafahamu ni bora. Kingine ambacho ni najisi na pia kitaweza kusababisha pia swala yako isiswihi, kwa maana kile ambacho yasilu, kinachotiririka, min fami naimi, kinachotoka kwenye kinywa cha aliyelala, in kana min almaida, ikiwa kinatokea tumboni moja kwa moja. In kana min almaida, ikiwa kinatokea wapi? Tumboni moja kwa moja. Ule ulenda ule mtu akilala, si kuna nani inatoka ile. Sasa ikiwa inatokea tumboni moja kwa moja, sawa inakuwa ni najisi. Na utajuaje? Huwa inakuaga na inanuka, kwanza inanuka hivi, alafu ina rangi kama ya njano hivi. Utakuta hata mtu akiamka asubuhi unakuta ile hali ile, basi hiyo ni yenyewe hiyo. Yenyewe hiyo. Kwa hiyo hiyo sasa ikikugusa zile sehemu, kama ni kwenye mwili wako, kigusa kama ni maeneo mfano kwenye nguo yako, maanake lazima sasa zile sehemu zilizopatwa na hicho kitu ukazifanyaje? Sasa utakuta kuna mwingine yeye kwenye kulala ndo anatoka, ni mtu wa kugeuka pote, anajipakaza tu, sawa sawa. Huyo anatakiwa akaoge, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo yamefanyaje, yamepatwa na hicho kitu.
Utakuta amegeuza kwa hapa, amegeuza vizuri, amelalia tena, imeteremka kwa huku yakanani tena kwa huku hivyo hivyo hivyo, sawa. Baadaye tena amegeuka huku, mara kasogee mbele tena kidogo, sawa. Hizi sehemu za migongoni pia nazo zimepatwa na hicho kitu. Sasa huruhusiwi kuswali ukiswali na hali hiyo, sawa. Hii sehemu iliyopatwa ya kwenye mwili, hii sehemu iliyopatwa ya kwenye nguo, huruhusiwi kuswali na hali hiyo, ni mpaka ukafanyaje? Ukaoshe, mpaka ukaoshe hiyo sehemu. Na utajuaje kwamba hii inatokea tumboni? Anasema ni biankana, ni kwa kuwa kwake, la yankati, haikatiki, idha twala naumuhu, utakapokuwa umerefuka usingizi wake. Usingizi kadri unavyozidi kuna nini, basi ile hali nayo sawa. Lakini wa inkana min lahawati, ikiwa imetokea tu kwenye lahawati. Lahawati wenyewe wanasema ni kwenye makaakaa haya ya mdomo, yani wenyewe wanasema ni sakaful asnani, kwenye dari hii ya meno, maanake imetokea maeneo haya tu, haijatokea wapi? Tumboni. Sawa. Bi ankana yankatu, kwa kuwa inakatika. Tunaona hata wazee wana hali hiyo, sio hata hajalala, yuko katika hali ya kawaida tu, sio? Unaona tayari ile inatoka, hata akiwa anazungumza tunaona hiyo si hatuizungumzie hiyo. Ni mtu akishakuwa amelala ule usingizi wa nani, sawa, nani sana, afu ile hali ndo ikaendelea, basi hiyo ndo najisi. Lakini ile ambayo kwamba inatokea tu maeneo haya, sawa, hii haina tatizo, sio najisi. Kingine, waludhu almunfasilu, waludhu almunfasilu, na kiungo kilichopambaukana minal hayy, kutoka kwenye mnyama aliye hai, hukumuhu, hukumu yake, hukumu maitati dhalika laha, ni hukumu ya maiti ya huyo mnyama. Naomba usikilize vizuri. Digidigi au mbuzi ukakata mguu alafu akatoroka, tuchukue kama digidigi, si ndivyo? Ukakata, ukabahatika ukakata mguu alafu akatoroka, ule mguu huruhusiwi, kwanza ni najisi. Kiugusisha mahali basi ufahamu kile, kama ni kwenye nguo yako, basi ujue kwanza ile nguo itakuwa imenajisika, sawa sawa, eh? Kwa hiyo hata kuula pia inakuwa haifai, haifai kabisa, inakuwa ni najisi. Tunakuuliza sisi, tutakuuliza swali, mfano hichi kiungo cha huyo mnyama kilichokatika, lau angekufa ungeruhusiwa kula? Angekufa kibudu ungeruhusiwa kukila? Tuchukue kama mbuzi, sikuna mguu umefanyaje? Umekatika, mbuzi akaendelea kufanyaje? Tuchukue digidigi, si ndivyo? Hata mbuzi ndio hivyo hizo hizo, si ndivyo? Mguu umekatika, yule akaendelea na safari. Sasa sisi tunakuuliza swali, lau akifa yule mnyama bila kuchinjwa, unaruhusiwa kula hichi kilichokatika? Mnyama akafa kibudu, unaweza ukaenda kukata mguu ule ukaenda kukula basi. Kwa hiyo pale pale kwanza itakuwa ni najisi, lakini pia itakuwa haifai kula, na ukila ni sawasawa na unakula hichi kiungo unachokila cha kama ni ule mguu, ni sawasawa na unakula akiwa amefanyaje? Amekufa kibudu. Unaona bwana? Kwa hiyo na yule unatakiwa kutupe, hafai yule ile kiungo kilicho. Sasa swali linakuja sasa, je, nikamwahi ule mguu nimekaukata afu akanitoroka, kumtoroka mimi nikamwahi, nikafanyaje? Nikamchinja. Vipi hukumu ya huu mguu? Unakuwa hukumu ile ile ya kwamba haufai, midhali tu umepambaukana akiwa kwenye nini? Kwenye uhai wake. Inatakiwa kwanza mpaka achinjwe, kama ndo sasa unaanza kupambanua hapo sawa. Lakini kiungo chochote Ambacho kimepambaukana kwenye mnyama ambao kwamba ni nini? Yuko hai bado, basi kiungo kile kinakuwa na hukumu sawasawa na hukumu ya maiti ya kitu hicho. Tukiwa na maana kwamba mfano kama samaki, nini? Samaki yuko hai, nikakata sehemu, nikakata nini? Nikakata sehemu. Sasa sheria tunaiangalia, je, huyu samaki huyu akifa naruhusiwa kumla vile vile bila kumchinja? Jawabu likiwa ndio, basi unaruhusiwa pia nini? Na kile kipande kukila, na wala hata sio najisi. Ehe. Lakini kila ambacho kikifa huruhusiwi kukila vile vile kikifa kibutu, sawa sawa, eh? Basi hata kiungo kikipambaukana kwenye uhai wake kinakuwa na hukumu ya maiti ya kile kitu. Ndo masala yanasema hivyo. Ye mwenyewe akasema in kanat tahirata, ikiwa hicho kitu ni tahara, kasamaki, kama vile samaki, fatahiru, basi na hicho kiungo kilichopambaukana pia na chenyewe kitakuwa ni nini? Kitakuwa ni tahara. Wa illa, na kama sivyo, basi fanajisu, itakuwa ni nini? Ni najisi, itakuwa ni najisi. Sasa tutakomea hapa, tutakuja tuondokee wala alakatu wal mud'a wa rutubatu farji almar'a. Sawa eh? Alaka pande la nyama, mudha pande la alaka pande la damu, mudha pande la nyama, si ndivyo eh? Wa rutubatu farji almar'a, na ule ubichi ubichi wa tupu ya mwanamke. Sikuna muda mwanamke anakuwa na hali ya ubichi ubichi. Je, ule ubichi ubichi ni najisi, ni tahara? Tutakuja tuondokee hapo kesho siku ya Jumatano katika darasa letu. Ehe, tufahamu ubichi ubichi wa kwenye tupu ya mwanamke nini? Ubichi ubichi ile, si wanakuaga hivyo? Sasa ile hali vipi? Je, yeye anapotaka kusali vipi hukumu yake? Asali hivyo hivyo au akaoshe zile sehemu? Wewe ukitaka kugusa vipi? Yani ndo tutazungumza masala hayo hiyo kesho. Lakini leo darasa letu limeishia kwenye kiungo kikipambaukana kwenye mnyama aliye hai, hukumu yake inakuwa hukumu ya yule ya maiti ya yule mnyama. Sawa sawa eh? Kwa hiyo darasa letu leo tunakomea hapa. Kesho inshallah tutaendelea hapo inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia kheri. Darasa letu bado linaeleza masala ya najisi. Darasa lililopita lilijikita kueleza masala ya hedhi ya mwanamke. Nadhani hapa tulizungumza kwa urefu na kwa upana, tulijifunza mambo mengi sana kwenye upande wa mambo ya hedhi. Sawa sawa eh? Tujifunza mambo mengi sana, na haya darasa mlango ule umepita. Sasa hivi tumefika katika mlango wa nini? Wa najisi inshallah, na ndo tumeanza, bado tunaenda mdogo mdogo. Yako mengi ambayo yameelezwa, na umuhimu ni kuyafuatilia haya ili ukiwa nayo, kwa sababu yanazuia kuswali. Swala haiswihi kwa sababu ya uwepo wa vitu kama hivyo. Bora ni kuvijua. Ehe, ni bora ni kuvijua. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.